It has been easier until today to poach in Tanzania because of corruption, because of low levels of morals and ethics, and the very large participation of the public.
Imekuwa ni suala rahisi sana kufanya ujangili nchini Tanzania hadi leo hii, sababu kubwa ikiwa ni rushwa na ukosefu wa miiko ya maadili ya utumishi na ushiriki wa jamii katika shughuli hiyo.
There are various levels. If we start from the top, the leaders is selfishness, greed, and greed.
Ujangili umegawanyika katika matabaka tofauti. Ukitizama ngazi za juu, baadhi ya viongozi wenye dhamana huponzwa na tamaa, na ukitizama kwa ngazi ya chini kabisa, utakuta watu wakijihusisha na ujangili ili kukidhi mahitaji yao madogo madogo, ikiwemo kupata nyama kama kitoweo.
If we descend to the lower levels, you have subsistence poaching, which is for meat, by people who are extremely poor, and the criminals because of the demand from the foreign countries like China, Vietnam, Thailand, mainly, that request large amounts.
Lakini pia uhalifu huu umeshamiri kutokana na mahitaji ya bidhaa za maliasili kutoka nchi za China, Vietnam na Thailand, ambapo nchi zote hizi huagiza maliasili hizo kwa kiasi kikubwa.
Today, the poachers are punished correctly.
Leo hii majangili wamekuwa wakiadhibiwa ipasavyo.
We have the NTSEIU, the National Transnational Serious Crime Investigation Unit of the police force, operating since the end of 2014, have arrested thousands of people, and hundreds have been charged between 2 and 30 years, depending on the level of involvement.
Kumeundwa kitengo maalum cha polisi ambapo tokea mwaka 2014 kitengo kimefanikiwa kukamata zaidi ya watu 1000, huku mamia kati yao wakitiwa korokoroni kwa miaka 2 hadi 30 kulingana na kiwango cha uhalifu wao. Lakini pia vikundi vilivyokuwa vikiongoza katika shughuli hizi vimekamatwa kama kikundi cha Shetani, Mama Wango na vingine vingi.
And very high level kingpins have been arrested, like Shetani, Mama Wango, or many others.
Hivyo nadhani kuwa adhabu na hatua zinazochukuliwa ni sahihi kabisa.
So I think up to 2014, the anti-poaching was in the hands of the MNRT, Wildlife Division, and TANAPA.
Katika kipindi cha mwaka 2014, kampeni ya kupinga ujangili ilikuwa ikifanywa na mashirika ya MRIT, Wild Division na TANAPA, ambapo mamia na mamilioni ya dola za Kimarekani yalitumika huku tembo wakiendelea kuuawa pasi na kukoma.
Hundreds of millions of dollars have passed and been given, and the elephants have been slaughtered anyway. Since the end of 2014, the success is due to the intelligence-led operations in anti-poaching by the National Transnational Serious Crimes Investigation Unit.
Lakini tokea mwisho wa mwaka 2014, mafanikio yamekuwa ni matokeo ya operesheni za kiintelijensia kupinga ujangili. Hata hivyo, watu wengi pia wamekuwa wakijaribu hadi sasa kutoa elimu dhidi ya ukimwi, uzazi wa mpango na hata kupiga vita ujangili, na mashirika mengi sana yamekuwa yakijitolea kufanya kazi hiyo.
A lot of people have tried until today to bring education on almost everything, from HIV to population growth, to planning, population planning, and to poaching. Most of the NGOs of this country, they are doing that job.